Kama unapaswa kuongezeka, alafu wakati huo huo hauna haki inayokutengenezea au inayokupa sababu ya wewe kuongezeka, maana yake kile ambacho kimekwenda kuwekwa au unatakiwa kuwa nacho kinakosa uhalali, uhalali wa kuja kwako kwa sababu hauna haki, haki inayokwenda kutengeneza ongezeko. Ni muhimu sana hiki kukijua, kwa sababu ni sawasawa sasa unapaswa kupata kazi na ile kazi imekwenda kuwekwa katika mfumo wa haki, kuwepo kwenye ile nafasi, vile vizuizi vimepata nafasi ya kuzuia upatikanaji wa kazi kwako, kuzuia upatikanaji wa biashara kwako, kuzuia upatikanaji wa faida kwako, kuzuia upatikanaji wa ongezeko kwako. Kwa nini? Haki ambayo ndiyo iliyokwenda inayotakiwa kukutengenezea mazingira ya wewe kuzidishiwa haipo, na kwa sababu imekosekana, yule atakayepatikana kwenye ile position maana yake ni yule ambaye hajatokana na haki ya Mungu. Kuna mazingira yaliyokwenda kutengenezwa ili yule aweze kupata ile nafasi kinyume na utaratibu wa Mungu. Ufalme unao, lakini haki imekosekana katika kutimiliza ufalme mahali ambapo wewe unapaswa kufanya, mahali ambapo wewe unatakiwa kupokea kile ambacho kinatakiwa kiachiliwe kwenye maisha yako kwa kutumia haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwenye kipengele cha kuongezeka chenyewe bado, ila hapa tunakwenda kukiambatanisha na hiki kitu. Kitu cha kwanza, wakati mwingine ukikosa haki, wakati mwingine kuna laana inatengenezwa kusababishwa vile ambavyo unapaswa kuwa navyo usiwe navyo, kwa sababu kuna laana imeshatengenezwa kwa ajili ya kuzuia kusudi la Mungu ndani yako. Tofauti kati ya mtu ambaye ana haki na kati ya mtu ambaye hana haki, laana inapoachiliwa, maanake kama kuna laana inaachiliwa kati ya watu hawa wawili, maanake kuna laana inayoachiliwa kwa ajili ya mtu ambaye ana haki na kuna laana ambayo inaachiliwa kwa mtu ambaye hana haki. Na hii laana inakwenda kutengenezwa kwenye madhabahu ya laana. Madhabahu ya laana inayohusika kwa ajili ya kuachilia laana ili yule mtu anayelengwa adhoofike katika nguvu aliyokuwa nayo. Sasa wakati mwingine shetani anaachilia laana, nazungumzia wale walioko kwa shetani, anaachilia laana akitegemea kabisa hii laana nitakayoiachilia kwa huyu ambaye anasimama kupigana na mimi, maana nikishatengeneza hii laana kwisha habari yake. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe huwaga hawajuagi kabisa kwamba huyu mtu nikiachilia laana, laana haitafanya kazi kwake. Bahati mbaya huwaga hawajuagi hicho kitu, ndio tatizo lilokuwa nalo. Lakini waliopo kwa shetani wenyewe wanaamini kabisa, nikikamata jina la Pearson Yese hili nikilifunga kwa maelekezo niliyopewa na mganga na nikasemesha, nikanuiziwa. Si unajua wanasemesha, akishasemesha alafu anaachilia kwenye ile madhabahu na sadaka. Wenyewe wanachoamini sasa, Pearson Yese kuisha habari
Yake.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu pia kama hana haki katika ufalme wa Mungu, maanake kinachotengenezwa na shetani kinakuja moja kwa moja kuleta matokeo Kutokana na yale maneno yaliyokwenda kutengenezwa kama ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kama wametamka kwamba pia isitokee hata siku moja akafanikiwa kwenye maisha yake, atapiga picha sawa, ataendesha gari sawa, atafanya nini, lakini double standard ya maisha yake itakuwa ni hii. Kuna double standard ambayo wakati mwingine shetani anaitengeneza ndani ya maisha ya watu kwamba yani kiwango chako cha maisha kitakuwa hiki, kiwango chako cha elimu kitakuwa hiki, kiwango chako cha uchumi kitakuwa hiki, kiwango chako cha afya kitakuwa hiki, kiwango chako cha mahusiano kitakuwa hiki, kiwango chako cha utumishi kitakuwa hiki, na kiwango chako cha maombi kitakuwa hiki, na kiwango chako cha ndoa kitakuwa hiki. Maana yanatengenezwa yale, yakishatengenezwa maana yakiachiliwa, alafu yamepata nafasi ndani ya mtu au ndani ya taasisi, kuna kuwaga na kiwango fulani ambacho shetani anakitengeneza mpaka kwenye taasisi kwamba nini? Kwamba hawa watu kama watapandishwa level nyingine kwa mipango waliokuwa nayo, maana yake watasababisha matatizo makubwa kwenye ufalme wa shetani. Kwa hiyo anachojitahidi shetani ni kuhakikisha kabisa kwenye eneo ambalo unapaswa kupiga hatua haupigi hatua. Kwa nini? Unawekewa ukuta, kwamba ule ukuta uwe ndio ukomo wako wa kuendelea mbele, uwe ndio ukomo wako wa kusonga mbele, kwamba nenda we, ukifika hapo stop, unarudishwa nyuma. Na ndio maana unaona wakati mwingine tuna yale hali ya maisha ya kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, alafu hauoni mpenyo kwenye ile hatima ambayo unategemea kutoka kwa Mungu ionekane kwako. Kama sadaka unatoa, kama maombi unatoa, kama ni kufunga unafunga, kama ni kukuja kwenye semina unakuja, lakini unaona hakuna badiliko lolote. Kumbe kuna laana iliyotengenezwa. Ile laana imetengenezwa, imekuja kwako na imetoa matokeo. Kwa nini? Umeomba sawa, lakini umeomba, lakini ile haki ya Mungu hamna. Ufalme upo, lakini haki haipo. Umekesha sawa, lakini ile haki ya Mungu, haki ndiyo inayokwenda kukutengenezea mazingira ya udhihirisho wa matendo makuu ya Mungu kwako. Haki ndiyo inayokwenda kukutengenezea uhalali, uhalali wa kujulikana, wa kuonekana na Mungu aliye hai, ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Kwa sababu ya ile haki ambayo iko mbele yako, utatoka kifua mbele, utatembea kifua mbele, utakaa kifua mbele, utafanya kazi kifua mbele. Hautaangalia kuna kitu gani ambacho kimetengenezwa kwenye hilo eneo, ila uhalali wa ile haki ndio unaokutengenezea nguvu ya kusonga mbele. Kwa nini? Mungu anashuka na ufalme, anashuka na haki, alafu baada ya hapo neno kuongezeka litakuwa sio kitu kigeni sana kwako, wala sio kitu kigumu sana kwako, kwa sababu upo katika mfumo wa Mungu ambao anakwenda kuutengeneza yeye mwenyewe na wewe kukaa katika nafasi yako. Yule malaika alipotumwa, kuna mahali aliachilia baraka, lakini kuna baraka nyingine alitaka kuondoka nazo. Na Yakobo akagundua kabisa, wewe kuna pakeji yangu unayo, umetumwa na Mungu kuja kuiachilia hapo, lakini ninaona ulivyoviachilia sio vile ambavyo mimi ninavitaka. Wewe una baraka zako nyingine zipo. Unaona kitu ambacho Yakobo alikitenda, aling'ang'ana na nani? Na yule malaika akamng'ang'ania Yakobo. Malaika akamng'ang'ania akasema, sikiliza hivi, hapa hautaondoka usiponibariki. Sasa yeye ameondoka, maana kile alichotumwa na Mungu alishakifanya, lakini kitu gani ambacho Yakobo anakiona? Kuna baraka ambazo anazihitaji ziachiliwe na yule malaika, bado hazijaachiliwa. Akasema nakung'ang'ania wewe. Sema king'ang'anizi. Sema nitakuwa king'ang'anizi. Si unajua ukishakuwa king'ang'anizi maana yake unang'ang'ana na haung'ang'ani mahali pengine, unang'ang'ana kwenye ufalme wa Mungu, kwenye madhabahu ya Bwana. Unamwambia Mungu, sikiliza, kama nikukuomba nimeshakuomba sana na nimeshafunga sana, lakini neema ya Mungu imeshuka ndani ya mwaka huu juu ya ufalme wa Mungu, juu ya haki yake, juu ya maongezeko, vipengele vyote hivyo. Kwa kweli najiangalia, Mungu, niko vizuri. Sasa sikiliza hapa, Mungu sitakuelewa. Miezi 6 ya mwanzo ya mwaka wa 2024 sitakuelewa, nitakung'ang'ania wewe mpaka kieleweke. Utake usitake, achilia baraka zangu. Wale ambao walikwenda kutengeneza mazingira ya kuweka kizuizi juu ya maisha yangu, kizuizi juu ya familia yangu, kizuizi juu ya kazi yangu, kizuizi juu ya uchumi wangu, maana ule ukuta ukishabomoka, maana njia yako itakuwa nyeupe, njia yako itakuwa safi. Unang'ang'ana na Bwana na Kwa hii sitakuelewa, sitakuelewa. Maanake uwe na uhakika Mungu lazima abadilishe. Kama alitakiwa aende mahali pengine, lazima ashuke hapo. Kama alitakiwa aende mkoa mwingine, lazima ahusike hapo. Kama